Asante sana Mr. Speaker kunipatia nafasi hii ya kuchambua hizo mada zote hizo tatu. Nitaanza na hiyo ya kwanza ya Kalonzo Musyoka. Mimi nashangaa na Kalonzo Musyoka kwa maana yeye ndio tunatarajia baada ya baba kutoka, yeye ndio tulikuwa tunamuona kama yeye ndio sasa atakuwa leader of opposition, lakini nashangaa pale popote akitaka kuenda mpaka ngoje refugee hakuje ndio aende naye. Ndio sasa hii swali ilikuwa inanisumbua, kwani hawezi tembea peke yake ama tembee na wale wengine kama refugee hakuna, ama shida ni nini? Kwa sababu kama shida ni pesa, nafikiria juzi alifanya mchango ya chakula ambayo ilikuwa inasemekana alipata 6 million. Sasa hatujui kama hii 6 million iwezi tembea hata pale pamoja. Na je, kama anataka kukuwa rais na ana pesa, si itampatia shida kubwa sana? Kwa maana hata wakati wa Moi ambao tulikuwa tunafanya harambee, ilikuwa ukienda kwa harambee ama ukiita harambee, wanasema ati mwenye harambee ndiye anatoa kwanza, wanaona ametoa namna gani, halafu hao wengine wanatoa zao. Na je, Kalonzo kama hana kitu atatoa nini ili hao wengine wachangie? Na kama hana pesa, kwa nini anaibu? Si akuwe tu kama baba. Baba alikuwa anatupatia paybill number, tunamchangia pesa, anakuwa na pesa. Wale wafadhili kina Machari kina nani wanaona huyu mzee ako na zingine, wacha tumuongezee hizi zetu, afanye nao campaign, kwa maana ana nafasi ya kuchukua uongozi na tusaidie kwa hizi biashara zetu ambao tunafanya. Nikirudi kwa mada ya pili ya deputy, hiyo swali ukiuliza ni kama ambao hauko hapa Kenya. Deputy ya president huwa inakuja dakika ya mwisho na huwa inachaguliwa kulingana na siasa, huwa inachaguliwa kulingana vile kura utaleta. Sasa upande ya Ruto bado mpata atakuwa anaangalia, je, nikiweka nani ataniletea kura kwa kikapu yangu? Na mimi huwa nafuatilia mambo ya siasa sana. Kuna wakati ingine Ruto alisema akienda uchaguzi ya 2027 deputy yake itakuwa mama. Sijui wangapi walisikia hiyo story ama mimi ndio nilisikia peke yangu. Na alisema akitoka 2032 the president of Kenya will be mama. Sijui wangapi walisikia ama mimi ndio nilisikia peke yangu. Sasa ukiuliza hiyo swali ya deputy, sasa ukitaka kuangalia vile deputy itachaguliwa mpaka ufuatilie historia. Mimi huwa napenda historia, kwa maana historia ndio inakupatia kitu ambayo itafanyika kesho, na kama huwezi fuatia historia itakuwa uko kwa tabu. Na nikienda kwa ya tatu, ya tatu inaongea mambo ya judiciary, mambo ya court. Mambo ya court, mimi nilikwambia mimi ni engineer by professor, lakini nina bahati sana kwa maana nilizaliwa na talent ya law. Mimi sheria najua zote, na hii uamuzi koti ilitoa juzi hii kwa historia ya Kenya, nadhani kama hiyo bado hatujapata ruling kama hiyo, kwa maana huwezi sema mtu alikuwa impeach kisawa, halafu unarudi unasema ati Senate walifanya makosa wakumpa time alipwe 50 million. Itakuwa hiyo ni makosa sana, na hata mtu ambao nafikiria hajui sheria, nafikiria pia anaweka question mark kwa hiyo. Na mimi ile kitu naona labda hizi majaji kuna mazungumzo ilikuwa pale pengine wakazungumza wakasema hii weka namna hii, ndio wakatukuja na hiyo ruling, lakini hiyo ruling sidhani ni kisheria. Kwa hayo machache, asante sana wanabunge.
Asante, asante bwana engineer. Engineer Law. Thank you. Okay. Kwa nini Kalonzo hatembei peke yake mpaka Rigathi Gachagua? Mada ya kwanza. Mada ya pili, judgment juzi ya kuhusu Rigathi Gachagua Ilikuwa sawa ama haiko sawa? Na mada ya tatu ni ya kuhusu